Tulifanikiwa kufika katika ukumbi wa Maluma Pub. Tuko hapa na wageni wetu, tumefanya sherehe kama mlivyoona, tumecheza, tumefurahi, tumeimba vizuri. Leo tupo na kwaya nyingine ambayo imeshirikiana na sisi, kwaya Mtakatifu Augustino Stakishari. Wameshirikiana na sisi kupitia tafrija hii ya leo kwa ajili ya kuwakaribisha Mtakatifu Petro Ngurudoto.
Mimi maoni yangu napenda mshirikiane, mmeonyesha kiwango cha hali ya juu, mmeonyesha upendo wa hali ya juu kupitiliza. Mungu awabariki, muwe na mshikamano kama huo.
Mungu ndo anayetuwezesha yote tunayoyafanya hapa duniani, na tukimtanguliza yeye, kwaya zote zitakuwa nzuri. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba korabo, yani tutengeneze kwaya moja katika kwaya hizi tatu, ili tuweze kufanya nini? Kutengeneza mkanda mzuri.
Ushauri wangu mkubwa, kwanza nataka kuwaomba wanakwaya siku zote wapende kumsifu Mungu. Ndio nafasi ya kipekee ya kumsifu Mungu.
Hizi ni nyimbo za kumsifu Mungu. Sasa tunapokuwa tunaimba basi tukumbuke kwamba tunatakiwa kuyaishi pia tunayoyaimba, lakini watu wa Arusha wajue kwamba kuimba sio tu kuimba, lakini kuimba ni kusali mara mbili.
Kwa kweli kiufupi tu tudumishe umoja, tudumishe umoja wa kwaya zetu, iwe mbali iwe karibu, tudumishe tu umoja wa kwaya zetu.
Tumefarijika sana sisi watu wa Arusha kwamba kumbe Dar es Salaam pia mna muungano mzuri, na tungeomba basi huu muungano usishie hapa, ili na Stakishari nao pia waje town, waje wajionee mandhari tulionayo Arusha, kama walivyokuja Kimanga tukapeleka National Park pale Arusha National Park, basi nao wakija angalau wakitaka kupeleka Ngorongoro tuwapeleka Ngorongoro.
Kitu tulichokifanya leo ni kizuri, tumejifunza mambo mengi kutoka katika kwaya zote tatu.
Nakushukuru sana. Pale mezani unakunywa kinywaji gani?
Savana.
Savana. Na unafanana na Savana. Mzee, samahani kidogo. Tuko hapa na baba ana haraka sana. Wewe mzee. Mzee. Mzee, japo maswali mawili matatu. Mzee, bado tupo na watu kibao, watu wamekaa, wanaenjoy, wanaendelea na shughuli mbalimbali, wengine wamekaa counter, wanakunywa, wanafurahi kulingana na picnic ambayo ya Mtakatifu Petro kuja hapa Dar es Salaam. Huyu jamaa namfananisha na rafiki yangu mmoja anaitwa Edwin Msavangwa. Nadhani mtakuwa mnafahamiana.
Edwin namfahamu sana, mdogo wangu huyu.
Mmefanana sana, hongereni.
Asante sana.
Na mna ndugu wote?
Hapana, ni majirani.
Majirani. Kwa hiyo kuishi majirani mpaka mkafanana na sura.
Tumefanana sura mpaka tabia.
Na tuko hapa na mwanakwaya mwingine hapa, mzee wa fitna, tafadhali. Baba, kuna maswali mawili matatu nataka tukuulize. Tafadhali, labda jina tafadhali, tupe jina. Jina tafadhali.
Mzee wa fitna.
Anaitwa mzee wa fitna, mzee wa fitna.
Big boss, big boss. Yes.
Big boss, yeah. Na mzee wa fitna.
Yes.
Kulingana wewe ni mwanakwaya kwaya gani?
Mtakatifu Augustino Stakishari.
Mtakatifu Augustino Stakishari. Una maoni gani kulingana na performance iliyofanyika siku hii ya leo? Kwaya zote tatu, maoni yako ni yapi na ushauri?
Maoni yangu na ushauri wangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tuendeleze ushirikiano ili tuweze kusonga mbele kiuimbaji.
Sawa sawa, kulingana na mwili huu bila shaka utakuwa mtumiaji mzuri wa kitimoto.
Hapana, kitimoto siri.
Basi mwili wako utakuwa ni artificial.
Huu ni neema za Mwenyezi Mungu.
Na tumekuwa tangu Alhamisi huku mpaka Jumapili ya leo. Kwa kweli tunashukuru, tunaombea Mungu awabariki sana.
Tunaingia ukumbini sasa. Ukumbini kuna performance nzima. Augustino wana performance kama unavyowaona. Huu ndio ukumbi wa Mtakatifu Augustino, na leo ndio tafrija yao na shughuli yao nzima kwa ujumla. Hapa Augustino anafanya performance. Sitaki kuwanyima uhondo, muwasikilize wenyewe. Basi tunaendelea kuhoji wawili watatu, mawili matatu. Tunawachukua baadhi ya wanakwaya Mtakatifu Augustino Wa hapa na pale. Basi tungepata hapa, tunakutana na mwenyekiti wa Mtakatifu Augustino, tutamhoji mawili matatu. Mzee, unachukulia vipi performance hii ya leo?
Hii ilikuwa classic, si kawaida, iko juu, iko juu.
Ya, una maoni gani na performance zote mbili tatu na tafrija yote? Una maoni gani kwa wanakwaya wote wa kwaya zote mbili tatu?
Kwa kweli wamejipanga vizuri, wamepika wakapikika.
Basi tunakutakia shughuli njema na tafrija njema. Pole kwa kazi ngumu.
Asante sana, Mungu awabariki.
Amina sana.
Yeah, of course kila kwaya imeweza kufanya kwa kiwango chake, lakini zote kwa ujumla tu zimefanya vizuri kwa jinsi zilivyokwenda kwenye stage pale na kuweza kuimba pale, kila kwaya imefanya vizuri kadri ilivyojiandaa.
Basi mwalimu, tunashukuru sana kwa ushauri wako na maoni yako. Mungu akubariki na uendelee kupata burudani ukiwa katika himaya ya Mtakatifu Augustino Kimanga.
Asante sana.
Jambo la kwanza na la msingi, kujituma. Kila mmoja katika nafasi yake ajitume, ndio kwaya inavyoendelea na kuwa bora na nzuri. Tunaona kwaya nyingine zinafanya vizuri ni kwa sababu tu wanajituma.
Mwimbieni Mungu, dhihirishani upendo wake, mvikeni taji lake la ushindi kwa sifa.